Tena
Tugeze mu kanya keza
tunataka kusikia neno la Mungu,
tugomba twumve ijambo ry'Imana.
na nitaomba mkalimani wangu binti yangu Chiza aombee mhubiri wa siku ya leo.
Ndasaba umusiguzi wanje asengere umukozi w'Imana. Mwami yecu mu ijuru, Mwami gira neza, Mwami ushobora byose. Papa, turashimye dukenguruka ku gikorwa umaze gukora kuva dutangura kugeza kuri aka kanya. Jehova, nushimwe ushimagirwe. None kano kanya tugomba twumve, Mwami, amajambo yawe. Mwami, raba umukozi wawe ndamuzaye mu maboko yawe, kubwiwe ntashobora. Jehova, ngomba ari wowe mushoboza, umurungikiremo mwawe yinjiye muri we, avuge nawe yasamura akanwa nawe uvugire muri we. Turanse wa mudayimoni wo kumwinjiza ibindi, turanse wa mudayimoni wo kuzana ama distraction, turanse ibibi byose bicibwa mu izina rya Yesu Kristo. Turasabye wowe gusa uba hafi yacu twese, natwe tumvirize ijambo tugiye kuvuga kuri uno munsi. Mwami, uhezagire n'umukozi wawe agomba kuriturisha. Thank you kuri byose no ku izina rya Yesu Kristo, amen.
Baba tawala, mahali hapa Baba tawala. Mahali hapa Baba tawala, tawala Baba tawala, mahali hapa Baba tawala. Baba tawala, mahali hapa Baba tawala, mahali hapa Baba tawala. Mahali hapa Baba tawala. Haleluya, mahali hapa Baba tawala. Amen. Leo ni siku njema kwetu.
Today it's a great day for us.
Ninapoongea leo tuna siku njema,
When I say today we have a good day,
ninakuwa na uhakikisho kwamba Bwana atatenda.
I am assuring you that God is going to work.
Amen, amen. Ukiamini leo Bwana atatenda.
If you believe, He will work.
Hebu acha nikupe kwanza mada yetu ya siku ya leo.
First, let me give you our today's theme.
Kwa wale ambao wana mazoea ya kuandika
For those who usually write,
somo la siku, basi andika haya.
write this down.
Wingu la Mungu
The clouds of God
litaenda pamoja nawe, maana analijua jina lako.
will walk with you because He knows your name.
Amena.
Amen.
Hiyo ndiyo mada yetu ya siku ya leo.
That is our today's theme.
Wingu la Mungu litaenda pamoja nasi, maana Bwana analijua jina letu.
The cloud of God will walk with us because God knows our names.
Mungu kabla amuite mwanadamu ama kabla mtu apate wito,
God, before calling a human being, or a human being before being called,
Mungu anakuwa anamjua, na baada ya kumjua anamchagua kati ya wengine, alafu anamuita na alafu anamfanya yule ambaye anahitaji awe.
God knows that person. After knowing them, He chooses them among, and then He calls them, and then He makes him to be who He wants him to be.
Amen, amen.
Amen.
Ikiwa leo sisi tuko hapa ni kwa sababu Bwana aliyajua majina yetu, na alipoyajua majina yetu alitutoa kati ya wengine, halafu akatuita, na baada ya kutuita Bwana alitufanya wale ambao walihitaji tuwe.
If we're here today, it's because God knew our name. And after knowing our name, He took us out of others. And then He called us. And then after calling us, God created us. He made us who He wants us to be.
Ndio sababu leo uko mwimbaji, ndio sababu leo uko mhubiri, ndio sababu leo uko mchungaji, ndio sababu leo uko shemasi, maana Bwana analijua jina lako.
And that is why you're singing today. And that is why you're a preacher. And that is why you're a pastor. And that is why you're, because God knows your name.
Amen, amen.
Amen.
Bwana anapojua majina yetu, lazima wingu la Mungu liende pamoja nasi.
When God knows our names, it is a must that His cloud walk with us.
Ninataka tujifunze kwa mtu mmoja
I want us to learn about a certain person, and his name is Moses.
ambaye anaitwa Musa.
Huyu Musa Mungu alijua jina lake.
This Moses person, God knew his name.
Na walio wengi tunajua historia ya Musa, jinsi alivyozaliwa.
And many of us know of his history, how he was born.
Alizaliwa katika mazingira mazito, mazingira magumu, mazingira ya shida.
He was born in a terrible environment, a terrible environment, an environment that's full of problems.
Lakini pamoja na hayo yote haikufanya maisha ya Musa yaangamie, maana Bwana alilijua jina lake.
But with all that, it did not make Moses' life because God knew his name.
Amen.
Amen.
Ikiwa leo uko
If you're here today,
ni kwa sababu Bwana analijua jina lako.
it's because God knows your name.
Wale ambao Bwana hakuwajua majina yao tayari wameangamia, wengine wamepotea katika ulimwengu wa giza, lakini wewe Bwana akakuokoa.
But those who God didn't know their names, they have already gone. Some of them are lost in the darkness. But God saved you.
Bwana akamwokoa Musa.
God saved Moses.
Sikia mpendwa, ulikuwa wakati mgumu, mazingira magumu ambayo kila mtoto mdogo mzaliwa mwanaume alipaswa kuuawa, lakini Musa akaokolewa.
Listen, beloved. There was a hard time in a terrible environment where every child that was born, a son, had to be killed. But Moses was saved.
Na ikutosha, huyu Musa ambaye ameokolewa katika mazingira mazito
Not only that, this same Moses that was saved out of the terrible environment,
alienda tena kuishi mahali pa mazingira
he went and lived in an environment
ambapo palikuwa pa kukataliwa.
that was not accepted.
Wakikuona tu wanaangamiza, lakini kwa sababu Bwana lilijua jina lake, Musa aliishi katika mazingira ya ufalme.
When they see you, they kill you. But because God knew his name, Moses lived in a king's palace.
Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu Bwana anajua majina yetu, ndio sababu leo tuna amani ya mwili, ndio sababu leo tuna furaha ya moyoni, ndio sababu leo mazingira yetu Bwana anajaribu kuyatengeneza.
Because God knows our names. And that is why today we have peace. And that is why we have joy. And that is why today our environment, God is trying to fix it.
Amen.
Amen.
Unajua ukitoka hapo nje, wapo matajiri ambao wana pesa, ambao wana manyumba mazuri, lakini kwa sababu Bwana kuyajua majina yao, wanatamani waishi kama ulivyo.
You know, when you come from outside, there are rich people who have money, who have beautiful buildings. But because God didn't know their names, they wish to live like how you do.
Amen.
Amen.
Wengine wanajaribu wapate pumzi, wana pesa waipate pumzi nzuri, lakini wanaikosa.
And some of them try to have the air. They have money. They want to have the breath that you breathe, but they don't have it.
Wengine wanatamani wapate mwili mzuri,
And some of them wish they had a nice body, but they don't have it.
lakini wanaukosa. Mwili wa magonjwa, mwili wa shida.
They have a sickful body, a body that is full of problems.
Amen, amen.
Amen.
Ndio sababu Daudi akasema,
And that is why David said,
wale wanalitaja
those who call his name, who call their cars, they call their horses, they name their wealth, they name their buildings.
magari yao, wanataja farasi zao, wanataja pesa zao, wanataja manyumba yao, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana.
But us, we name the name of God.
Amen, amen.
Amen.
Maana Bwana anayajua majina yetu.
Because God knows our names.
Huyu Musa baada ya kutoka katika mazingira ya Farao,
This Moses, after getting out of the environment of Pharaoh, because there was a problem,
maana pametokea shida, amejielekeza kwenye mengine mazingira magumu ambayo ni mazingira ya jangwa,
he sent himself in a terrible environment, an environment that is full
mazingira ya shida.
of problems.
Kupata chakula ilikuwa ni shida, kupata maji ilikuwa ni shida, kupata mavazi ilikuwa ni shida.
It was hard for him to find food. It was hard for him to find water. To find clothes was
Lakini lipo neno moja la faraja ambalo lilimjia Musa.
but there is a word that came to Moses.
Musa alimtegemea Mungu.
Moses believed and hoped in God.
Amen.
Amen.
Tunapomtegemea Mungu, lazima mazingira yetu yatatengenezwa,
When we hope in God, it is a must that our environment is going to be fixed.
mahitaji yetu yatajibiwa, shida zetu Bwana ataziondoa.
Our needs are going to be answered. Our problems, God will remove them.
Amen.
Amen.
Musa alimtegemea Mungu akiwa ndani ya jangwa, kwa sababu Bwana lilijua jina lake.
Moses believed in God when he was in the, because God knew his name.
Mahali pote Musa alipokwenda, jicho la Bwana lilimwangalia Musa.
Wherever he went, God's eye was with him.
Mahali pote utakapokwenda,
Wherever you're going to go,
tukiwa tunamtegemea Mungu, hata kama tutaipitia shida, jicho la Mungu litakuwa juu yetu.
if you believe and hope in God, no matter what kind of problems you're going to go through, God's eye is going to be up on you.
Akiwa kwenye hayo mazingira, sikia mpendwa, kwa sababu Bwana lilijua jina lake.
When he was in that environment, listen, beloved, because God knew his name, one day, God wanted to visit him.
Siku moja Bwana akatamani kumtembelea Musa.
Bwana atakutembelea.
God will visit you.
Akamtembelea Musa.
God visited Moses.
Alipomtembelea Musa, Bwana alisema na Musa.
When he visited him, God spoke to him.
Sikia mpendwa, Mungu anapokuita anakuwa na misio na wewe, anakuwa na mpango na wewe.
Listen, beloved. When God calls your name, he has a mission with you. He has a plan with you.
Na Mungu anapokupa mpango, lazima atakupa kazi ambayo hutashindwa nayo.
And when God gives you a plan, it is a must that will give you the job that you'll be able to fulfill.
Amen, amen.
Amen.
Bwana akamtokea Musa, akaongea na Musa, lakini Musa akasema, nitawezaje?
God revealed himself to Moses and spoke to him. But Moses said, how will I do it?
Amen, amen.
Amen.
Bwana akasema, lipo jambo nataka kulifanya,
God said, there's something I want to do.
lipo jambo ninahitaji kulifanya ili uweze kuifanya kazi yangu.
There is something I want to do so you can be able to do my work.
Walio wengi tumeitwa na Bwana.
Many of us were called by God.
Bwana ametupatia kazi, lakini bado tungali na hofu, bado tunaogopa.
God gave us a certain job, but we're still in fear.
Lakini nakuja kukutangazia, kwa maana wingu la Mungu liko juu yako, lazima Bwana atafanya jambo.
But I'm here to tell you that because the heaven of God is upon you, it is a must that God will do something to me.
Kamwambia lipo jambo ninahitaji kulifanya.
He said, there's something I want to do.
Kamwambia Musa, Musa una nini?
He said to Moses, Moses, what do you have?
Akasema nina fimbo.
He said, I have a stick.
Tupa fimbo yako chini.
Throw your stick on the ground.
Kile ambacho uko nacho ndicho Bwana atakachokitumia.
Whatever you have is what God is going to use.
Amen.
Amen.
Musa alitembea na fimbo yake.
Moses walked with his stick.
Aliona ni ya kawaida.
He saw it as something that was normal.
Hakujua thamani ya fimbo.
He didn't know its value.
Aliidharau.
He disrespected it.
Na kwa sababu aliidharau, ndio sababu ndani mwake mulikuwa mashaka.
And because he didn't give it much value, and that is why he had worry in him.
Kile kilicho ndani yako mpendwa, ndicho Bwana atakachokitumia.
Whatever is in you is what God is going to use.
Kwa hiyo usikidharau
So don't look down on it.
kile unachosikia kufanya ndani ya maisha yako juu ya huduma ya Mungu, ni hicho hicho Bwana ameweka ndani mwako.
Whatever you feel like doing in your life, because of the work of God, that is exactly what God put in.
Kitumie tu, utaona muujiza ambao Bwana atakifanya.
Use it, and you see a miracle.
Kamwambia tupa fimbo chini.
He told him to throw his stick on the ground.
Amen.
Amen.
Ile fimbo ikabadilika ikawa nyoka.
And that stick turned into a snake.
Sote tunaijua nyoka, si vile?
And we all know a snake. Amen.
Na hata wakileta hapa sisi tutaanza kukimbia.
If they were to bring a snake, we would all run away.
Kila mmoja atakimbia. Kwa nini tunakimbia?
Why do we run?
Ni kwa sababu tunaogopa isituume.
It's because we're afraid of it biting us.
Naye Musa alikuwa hivyo kama mwanadamu.
It was the same for Moses. He's a human being.
Alipoona fimbo imegeuka kuwa nyoka, Musa akapatwa na hofu.
When he saw that stick turning into a snake, Moses was worried.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na misio naye, ipo njia ambayo Mungu alimpatia Musa ili aweze kuyafikia malengo
But because God had a mission with him, there is a way that God gave to Moses so he can reach to God's promises.
katika maisha yetu. Wapendwa, maisha yetu ya kawaida, maisha yetu ya kazi ya Mungu, lazima kwanza tumtangulize Mungu.
In our lives, beloved, our normal life, the work of God, it is a must that we put God before everything.
Tunapomtanguliza Mungu, Mungu atatuonyesha njia zote
When we put God before everything, God will show us every way.
na hatutashindwa kamwe ndani ya misio zetu.
And we will never be defeated in our missions.
Basi Bwana akamwambia, shika kwenye mkia.
And so God said to him, hold on the tail.
Amen.
Amen.
Shika kwenye mkia.
Hold on the tail.
Na aliposhika kwenye mkia, yule nyoka akageuka tena kuwa fimbo.
And when he held on to it, that snake turned into a stick again.
Amen, amen.
Amen.
Bado niko nakusanya mawazo yako karibu na mimi.
I'm still trying to gather your thoughts together.
Usisahau mada yetu ya siku ya leo.
Do not forget our today's theme.
Neno linasema wingu la Bwana litatembea pamoja nasi, kwa maana Bwana anayajua majina yetu.
The word says, the heavens of God will walk with us because God knows our names.
Mungu alilijua jina la Israeli ambaye ni Yakobo.
God knew the name of Israel, which is Jacob.
Na ikiwa Mungu alijua jina la Israeli, mahali pote Israeli alipokwenda, Bwana hakumsahau.
And when God knew his name, wherever Israel went, God did not forget him.
Haijalishi miaka ambayo Israeli amefanya, jicho la Mungu lilikuwa juu yake.
Regardless of what he did, God's eye was upon him.
Inawezekana upo wakati mwingine Bwana anaweza nyamaza kimya juu ya maisha yako.
It is possible that there are certain times that God can stay quiet because of your on your life.
Unaweza pita kwenye shida, Bwana ananyamaza kimya, si kwa sababu Bwana anakusahau, si kwa sababu Bwana hakupendi.
You may go through troubles, and God is quiet. It's not because God has forgotten you. It's not because God doesn't love you.
Jicho la Bwana bado lingali juu yako.
His eye is still upon you.
Israeli aliishi uhamishoni,
Israelite, he lived in a life of awakening, in a
akafanya miaka 100 kwenye matatizo tena ya ajabu, Utumwa wa ajabu, alifanya makazi ya ajabu, alipigwa fimbo za ajabu.
problems, and terrible He was a slave. He did terrible jobs. He was beaten.
Bwana alikuwa akitazama tu.
God was watching him.
Nataka nikwambie hivi mpendwa,
I want to tell you today, beloved,
zipo shida zingine usipoona uzito wa ile shida
there are certain problems that if you do not see its heaviness, you will not turn back to God.
huwezi kumrudilia Mungu. Amena.
Amen.
Bwana anaachilia
God lets go.
upigwe kabisa mpaka ukome, hadi pale atakapoona moyo wako unamrudilia Bwana, ndipo Bwana anatenda.
He lets you get beaten until you're tired. Until he sees that your heart has turned back to him. Then God will work.
Israeli walipoanza kujuta ndani ya moyo wao
When the Israelites started regretting their heart and started saying, there is a God of our grandpas, grandfathers.
na wakaanza kusema, yupo Mungu wa babu yetu Ibrahimu, yupo Mungu mwenye maagano yote nasi, yupo Mungu mwenye ahadi zote.
He is a God of promise. There is a God of promise.
Kwa nini tuteswe hivi na huyo Mungu asije tena kutuokoa?
Why are we suffering? Knowing that God can save us.
Wakaanza sasa kumtumainia Mungu, wakaanza kumtegemea Mungu.
And they started putting their hopes in him again. They started putting their hopes in him again.
Maana walikuwa wanategemea nguvu zao, walikuwa wanategemea mifugo yao, ilikuwa mifugo nyingi sana.
Because they're putting their hope in their strength. They're putting their hope in their animals. They had a lot of animals.
Walitegemea mavuno ambayo waliyapata wamishoni, lakini ilipofika wakati wa shida, vyote vimepotea, hakuna tena matumaini.
They put their hopes in their farmers that they gained. But when problems come, it all went away. They had no hope.
Ndipo walijua yupo Mungu ambaye anaweza,
And then they remember that there is God that is capable.
yupo Mungu anaweza. Wapendwa,
There is a God that is capable.
hiyo shida tuko ndani,
The problem that you have,
hayo magonjwa uko nayo ndani, najua ni siku nyingi angali yanakusumbua, hata wakati mwingine wanakuombea, lakini magonjwa yangali hapo.
your sickness, I know it has been bothering you for a long time. And sometimes they even pray for you, but it doesn't go away.
Nataka nikutie moyo, Bwana hajakuachilia, jicho lake liko na kuangalia, lakini kuna hatua ambayo Bwana anasubiri uifanye ili uwezo wa Mungu utende kazi ndani mwako.
I want to tell you this today. God has not let go of you. His eye is still up on you. But there are certain steps that God wants you to take so his works can be done upon you.
Unajua yapo magonjwa mengine yanatusumbua
You know, there's certain sickness that bother us
kwa sababu ya tuyatengeneza vizuri.
because we have not fixed our lives or repented.
Naongea na mtu hapa.
I'm talking to a person here.
Yapo magonjwa yanakusumbua, hayajalishi wakuombee, lakini yanahitaji utengeneze na Mungu wako ndipo upate kupona.
There's certain sicknesses that bother you. They don't have to pray for you, but they just want you to repent. And then you'll be healed.
Amen, amen.
Amen.
Sijui ni njia gani umezifanya, ni maisha gani umeyapitia, lakini Bwana ananiambia nikwambie tu hivyo.
I don't know what you did. I don't know what kind of life you've been living, but God has told me to tell you that.
Amen, amen.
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 Bwana atafanya jambo siku ya leo.
God will do something today.
Halafu walipomjua Mungu, walipomtegemea Mungu, alisimama kama vile Mungu akamwambia Musa, nenda sasa, ninasikia kilio cha taifa langu Israeli.
Then, after knowing God, after putting their hopes in God, God stood as God in front of them. And he said to Moses, then go now. I've heard their cries.
Nenda uambie Mungu wa babu zenu amenituma kwenu.
Go and tell them, the God of your grandfathers has sent me to you.
Amen, amen.
Amen.
Musa amefika akawaambia, jaribu zikaingia.
Moses got there and told them, temptations will come.
Farao akaanza kukataa, Bwana akaleta pigo.
Pharaoh started saying no. God brought punishment.
Alafu Farao akaamuru wana wa Israeli wakatoka Misri kuelekea kwao Kanaani.
And then Pharaoh decided. And he set them free from Egypt, going to their home.
Misri ni mahali pa shida,
Egypt is a place of problem.
mahali pa matatizo, mahali pa dhambi, mahali pa mateso, mahali pa kufa.
A place of problem. A place of sin. A place of sorrow. A place of death.
Bwana kawatoa Misri waelekee mahali pa kupumzika, mahali pa raha, mahali pa furaha.
And then God took them out of Egypt, taking them where they're going to rest at. A place of joy. A place of happiness.
Lakini sikia mpendwa, mbele tuelekee Kanaani.
But listen, beloved, before going to our home, there are mountains in front of us.
Oh, yapo milima mbele yetu. Amen, amen.
Amen.
Ilikuwa milima mbele ya wana wa Israeli.
There were mountains in front of the Israelites.
Farao akatuma jeshi wafuate, na mkiwakuta wote watakaokataa muangamize.
And Pharaoh sent his people to follow them. And if you find them, kill them all.
Amen, amen.
Amen.
Lakini Biblia yangu inaniambia hivi Kwa sababu jicho la Mungu lilikuwa juu yao.
And then my Bible tells me that
Because God's eye was up on them.
Mungu alitembea mchana na Israeli kama wingu, na usiku alitembea kama moto, ili waone mwangaza mahali wanapopita.
God walked with them during the day as God. And that night, he walked with them as fire, so they can see the light where they're going.
Amen.
Amen.
Tunapomtegemea Mungu, lazima Mungu atuangazie katika njia zetu.
When we put our hopes in God, it is a must that God would put his light in front of us.
Amena.
Amen.
Swali linakuja, mtu anapotembea katika mwangaza, je, anaweza kukwaa?
The question is coming. When a person is walking in the light, can they hurt themselves?
Nafikiria hapana.
I don't think so.
Si vile?
Amen.
Kwa maana iko katika nuru.
Because they're in the light.
Na sisi tutakapomtegemea Mungu, tutakapotii na kutimiza amri za Mungu, hiyo nuru itakuwa juu yetu.
And when we put our hopes in God, when we obey God and follow His the light will be up on us.
Ndio sababu Yesu akasema, nyinyi ni nuru ya dunia.
That is why Jesus said, you're the light to the world.
Amen.
Amen.
Sisi tunapomwamini Kristo tunakuwa nuru.
When we believe in Jesus Christ
Matendo mema manatoka ndani yetu.
and the goodness that will come out of us,
Furaha ya mbingu inakuwa ndani yetu.
when the joys of heaven will live in us, when the beauty of heaven will live in us, when being scared of sin will be in us, because the light is shining up on us.
Uzuri wa mbingu unakuwa ndani yetu. Kuogopa dhambi inakuwa ndani yetu, maana nuru inatuangazia. Amena.
Amen.
Na ikiwa bado tungali tunatenda dhambi,
And if we're still sinning,
inamaanisha kwamba tungali kwenye giza.
meaning we're still living in the darkness.
Amen, amen.
Amen.
Wingu lilitembea pamoja nao wapendwa.
When God walks with you,
Lakini hata kama wingu lilitembea pamoja nao, Biblia yangu inasema Farao aliendelea kuwafuatilia hadi afike mwisho mahali wanapokwenda.
but even though the clouds walk with them, my Bible says that Pharaoh kept on following them until he wanted to reach the dead end of where they were going.
Hata na sisi kama tumeokoka leo, kama Bwana ametuita leo, jua ya kwamba Farao bado anaishi.
And even though we're saved today, even if God called us, know that Pharaoh still lives.
Amena.
Amen.
Jua Farao yupo katika safari yako.
Know that Pharaoh is still there in your journey.
Lakini kitu kikubwa, endelea kumtazamia Yesu.
But the biggest thing is, keep putting your eyes on Jesus Christ.
Amen, amen.
Amen.
Ndio sababu tunapookoka wengine wanafikiri kwamba ni maisha ya raha.
That is because when we're saved, they will live a joyful life.
Alikuwa mpagani, alikuwa kwenye maisha mazuri ya furaha, maisha ya kupata pesa, sijui maisha ya kupata mavazi mazuri.
They were pagans. They were living a joyful life, a life of having money, a life of having looking good.
Lakini baada ya wokovu kila kitu kinabadilika.
But after being saved, everything changes.
Kama alikuwa mpangai, alikuwa anapata pesa za kulipa, pesa zinakosekana.
If you're a tenant and you're receiving money to pay for your house, you lose money.
Wakati mwingine wanakutupa nje.
And sometimes they even throw you out.
Kama ulikuwa unapata chakula, unaanza kuwa na njaa nyumbani kwako.
If you're receiving food, you start sleeping without eating.
Kama ulikuwa na amani ya mwili, magonjwa yanaanza, maana Farao naye anainuka.
If you had peace, you start getting sick. Because Pharaoh rises himself up.
Amen, amen.
Amen.
Kumbe tunapoanza maisha yetu ya wokovu
Meaning when we start our lives as Christians, that is the beginning of temptations or being tempted.
ndio mwanzo wa kujaribiwa. Amen.
Amen.
Sasa ikiwa tunaingia katika maisha sasa ya kujaribiwa, ni kipi ambacho kinahitajika kwetu ili tuweze kufikia ushindi?
So when we start the life of being tempted, what can we do, or what is being expected from us so we can reach the victory?
Neno linakuja la faraja, usiogope, usiogope, utaona mkono wa Mungu.
I come to you with a word of counseling. Do not fear. Do not fear. You'll see the hand of God.
Wana wa Israeli wakaendelea na safari.
The Israelites kept on going on their journey.
Ngambo na ngambo kulikuwa milima,
There were mountains around surrounding them.
nyuma yao jeshi la Farao.
Behind them, there was Pharaoh and his people.
Alafu wakitazama mbele wakaiona bahari, hawajui waende wapi.
And then when they look before them, they see an ocean. They don't know where to go.
Walio wengi tunazingirwa na maisha kama na hayo.
Many of us were surrounded by that kind of life.
Unatazama kwa ndugu zako hakuna msaada.
You put your hopes in your relatives.
Unatazama kwa marafiki hakuna msaada.
You find out nothing.
Unatazama kwa Wakristo wenzako hakuna msaada.
You go to your fellow Christians, you find no hope.
Unatazama kwa watumishi hakuna msaada.
You put your hope in your pastors, but you don't find anything in them.
Unazingirwa na magumu ya kila aina.
You're surrounded by every kind of problems.
Lakini lipo tegemeo, Yesu peke yake.
But there's hope. Jesus only.
Wakapatwa na hofu.
They were filled with fear.
Sikia wapendwa,
Listen, beloved.
walianza kumuuliza Musa,
They started asking Moses, Moses, I think you're insane.
Musa, nafikiri hauna akili sawa wewe, nafikiri unachanganyikiwa.
I think you're insane.
Je, kule Misri hapakuwa makaburi yenye tunaweza kuzikwa huko?
Is it that in Egypt, weren't there nowhere we could have been buried at?
Juu ya nini utulete tufie wote katika bahari, katika jangwa?
Why bring us here so we can all die in this ocean, in this wilderness?
Hapakuwa makaburi.
Wasn't there a place for us to be buried at?
Wapendwa,
Beloved,
ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu,
in the mouth of a servant of God, or when you're with a servant of God,
ama mkiwa na mtumishi wa Mungu aliyeokoka kweli, aliyeitwa na Mungu kweli, hata matatizo yainuke namna gani, kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, yapo majibu yataonekana.
a person that is truly saved, a person who is truly called by God, no matter what kind of problems, because of that person of God, there is an answer that you're going to find.
Wote walianza kutarajia Misri, lakini Musa alisimama, maana alijua yule Mungu ambaye amemwita, yule Mungu ambaye amempa misio.
They're all putting their hopes in Egypt. But Moses stood up because he knew the God that called him. He knew the God who gave him mission.
Musa aliendelea kumtegemea.
Moses kept on putting his hope in God.
Amen, amen.
Amen.
Bwana akatazama
God looked
akasema, kwa ajili ya Musa, kwa ajili ya imani ya Musa, kwa ajili ya upendo wa Musa, na kwa sababu ninajua jina la Israeli,
and he said, because of Moses, because of Moses' faith, because of Moses' love, and because I know the name of Israelite, I will do something.
nitatenda jambo. Amen.
Amen.
Kwa ajili yako Bwana anaweza kutuponya sote.
Because of you, God can save us all.
Ndio sababu neno la Mungu linasema kwa ajili yetu Bwana ataponya ndugu zetu.
And that's why the word of God says, because of us, God will save our relatives.
Kwa ajili yetu Bwana atatenda kwa marafiki zetu.
Because of us, God will save our friends.
Amen, amen.
Amen.
Usijidharau, wewe ni mtu wa ajabu.
Do not look down on yourself. You're a person who's not normal.
Wakasogea, wakasogea, wanaona huko nyuma ni hatari, hivi tunataangamia kabisa, tunataangamia kabisa.
And they went forward. They went forward. They looked back and they were scared. They said, we're about to die. We're about to die.
Lakini walipofika kwenye bahari,
But when they stood in front of the ocean,
oh, watumishi waliookoka
the people that were truly saved,
hata kwa dakika ya mwisho wanaendelea kumtegemea Bwana.
on the last minute, they still had their hopes in God.
Wengine wanapofika kwenye dakika ya mwisho wanarudi Misri.
Some of them, when they reached at the dead end, they go back to Egypt.
Usiwe kama Sulemani.
Don't be like
Sulemani.
Solomon.
Usiwe kama Sulemani.
Don't be like Solomon.
Mungu alimpenda, akampa utajiri, akampa ufalme, naye akampenda Mungu.
God loved him. He gave him riches. He gave him king. And even Solomon loved God.
Lakini ilipofika nyakati zake za mwisho, Sulemani alimaliza vibaya, akaabudu miungu ya kigeni,
But when the time came, Solomon finished terribly. And he worshipped idols.
kwa sababu ameingia kwenye shida ya kuwaoa bibi wengi, hata akashawishiwa akaanza kuabudu miungu mingine.
Because he put himself in a problem of marrying too many women. And he was even fooled. He started worshiping idols.
Ndivyo ilivyo maisha ya wengine wa Kristo walio wengi.
And that's how our lives are with some Christians.
Wanafikiri wanapookoka itakuwa tu ni raha mpendwa.
They think after being saved, they're going to live a joyful life.
Hapana, hata kama majaribu yatainuka, zingatia tu, maana iko ahadi, siku moja umlaki Yesu mawinguni.
No! And even if temptations come, keep putting your hope. Because there's hope. There's a promise that one day you have to go to Jesus.
Amena.
Amen.
Wakaiona bahari, wakasema hapa tunaisha, hapa tunaisha, hapa tunaisha.
And they saw the ocean and said, it is over. It is finished. It is over for us.
Lakini Musa akawaambia, msiogope, msiogope, leo, hapana kesho, hapana kesho, hapana kesho kutwa, leo saa hii mtauona mkono wa Mungu.
But Moses told them, do not fear. Do not fear. Because today, not tomorrow, not tomorrow, not tomorrow, but today, right now, you'll see the hand of God.
Kwetu sisi ambao tumeokoka,
For us who are saved, us who put their hopes in Jesus Christ, us who believe that there's truth, that when we pray to God, and God does not delay.
sisi ambao tunamtegemea Mungu, sisi ambao tunaamini kweli kweli, tunapomwomba Mungu, Mungu hachelewi. Amena.
Amen.
Na ukiona uko namuita Mungu, uko namlilia Mungu, angali inachelewa, inamaanisha mazingira yangali mabaya.
And when you see that you're calling up on God, and you're crying out to Him, and He's still delaying, it means there's something wrong.
Chunguza mazingira yako, yatengeneze vizuri,
Check your environment. Fix your ways,
na Mungu atakusaidia.
and God will help you.
Musa akasogea na wana wa Israeli.
Moses approached with the Israelites.
Alijua hayo ni madogo, hata kama bahari ni kitu kikubwa, Musa alijua ni madogo mbele za Mungu.
He knew that were little things. And if the ocean is something big, Moses knew that it was something small in front of God.
Ni jambo gani linaweza kumzidi Mungu?
What is something that God cannot do?
Hakuna jambo lolote ambalo ni ngumu mbele za Bwana, lakini tukiamini tu yote yawezekana.
There's nothing that is hard for God. But only if we believe, and everything is possible.
Yesu akasema, Mkiwa na imani, imani ndogo tu, mkijenga kwenye ile imani, hata ikiwa kama punje ya haradali,
Jesus said, If you have faith, the smallest faith, and then build on that faith, and if it was small as a seed,
oh, itakuwa mti mkubwa ambao ndege watatoka ngambo na ngambo na watatua kwenye mti huo, maana wanayaona mapumziko.
it will become a tree that even birds from far, they will come and rest on that tree because they find rest on that tree.
Amen.
Amen.
Tumtegemee Bwana.
Let's hope God. Let's put our hopes in God,
Yeye ni jibu kwa mahitaji yetu.
because He's the answer to our needs.
Yeye ni jibu kwa shida zetu.
He's the answer to our problem.
Bwana hashindwi na jambo lolote.
Nothing is impossible to God.
Yamkini tu maisha yetu yawe maisha makamilifu.
The most important thing is that our lives, let it be a good life that we put our trust in Him.
Alafu Bwana akamwambia Musa,
And then God said to Moses,
uko nanambia wana wa Israeli wako wanakusumbua, wanakulilia,
you're telling the Israelites, they're bothering you. They're crying out to you.
waambie waendelee, waambie wasogee mbele.
Tell them to keep moving forward. Tell them to come close.
Sikia mpendwa, hapo hapo kwenye uko unaona unatashindwa sasa, unaona ni vigumu, hauwezi kusiporte tena.
Listen, beloved. Where you feel like you're getting tired, when you've seen that things are getting harder and you cannot survive anymore, that is the time.
Hapo hapo Bwana anasema ongeza tena mwendo ili Bwana aweze kutenda.
God is saying, keep going so God can work.
Wana wa Israeli wangibaki pasipo kuendelea, hawangeona mkono wa Mungu.
The Israelites, if they were to stay without moving forward, they wouldn't have seen the hand of God.
Lakini Mungu amemwambia Musa, waambie waendelee, waache kukulilia na wao waache kunililia, maana iko kitu nimekupa Musa.
But God said to Moses, tell them to keep moving forward. Tell them not to keep crying to you. Tell them to keep not to keep crying, because there is something that I've given you, Moses.
Tumia mamlaka ambayo Mungu amekupa.
Use the power that God gave you.
Tumia uwezo ambao Mungu amekupa.
Use the strength that God gave you.
Wewe una mamlaka.
You have power.
Nani anaamini kwamba iko na mamlaka?
Who believe that they have power?
Nani anaamini kama iko na mamlaka hapa?
Who amongst us that believe that they have power?
Una mamlaka.
You have power.
Tumia mamlaka ambayo Mungu amekupatia.
Use the power that God gave you.
Maana Mungu alipomuumba Adamu, plani ya Mungu ilikuwa Adamu atawale.
Because when God created Adam, in God's will was for him to rule.
Plani ya Mungu ilikuwa Adamu amiliki.
God's will was for Adam to rule.
Amen, amen.
Amen.
Tumepewa mamlaka, tumepewa uwezo wa kukanyaga nge na nyoka.
We're given power. We're given strength to step on the snake and scorpions.
Sasa ni kitu gani tunaogopa wapendwa?
What are we afraid of, beloved?
Shida inafika unakuwa kulaumu laumu.
When a problem comes, you start blaming.
Na mimi niko na shida zangu, huko na nilaumu.
I have my own problems and you start blaming me.
Sasa unaona vitaendeka kweli?
How do you think things are going to work?
Niko na zangu zinanishinda hapa.
I have my own problem.
Sasa wewe unataka mimi nijibu zako, vitawezekana kweli?
And then you want me to answer your own problems. Is that possible?
Lakini tuna yule ambaye hajachoka kwa shida zetu.
But we have a person that is not tired because of us.
Mtegemee yeye.
Depend on him.
Amen.
Amen.
Kamwambia Musa, mwanangu, una nini mkononi?
And he said to Moses, my son, what do you have in your hands?
Bwana, nina fimbo.
He said, God, I have a stick.
Nyoosha fimbo juu ya bahari.
And he said, put that stick in front of the ocean.
Amen.
Amen.
Mungu ni mwaminifu kwa neno lake
God is faithful to his word
ili aweze kulikamilisha.
so he can fulfill it.
Akamwambia nyoosha.
And he said, put it in front of the ocean.
Musa aliponyoosha juu ya bahari, sikia mpendwa, bahari ilifunguka.
And then Moses, when he put the stick in front of the ocean, listen, beloved, the ocean separated.
Wana wa Israeli ambao walikuwa wanatarajia kufa, ambao walikuwa wanatarajia kwamba yanaisha, walianza kuja furaha, maana waliona njia, halafu wakaenda ngambo ya bahari.
It divided itself, the Israelites, who were hoping to die, who thought things were over, they started being happy because they found path. And then they approached the ocean.
Bwana atapasua njia mahali pasipokuwa na njia.
God will find way where there's no way.
Pale ambapo uko naona hakuna njia, ndipo Bwana atapasua.
Where you see that there's no way is where God is going to find way for you.
Amen.
Amen.
Walipofika ngambo ya bahari, Biblia yangu inasema wana wa Israeli pamoja na Miriamu aliyekuwa nabii mke wakaimba wimbo wa Musa.
And when they approached the ocean, my Bible says that the Israelites with Mary, who was the prophet, they started singing Moses' song.
Amen, amen.
Amen.
Wakasema Bwana atukuke, maana Bwana amewakomboa.
They said, praise be to God, because God saved from Pharaoh and his people.
Farao na jeshi lake wakaangamia baharini.
Pharaoh and his people died in the ocean.
Amen.
Amen.
Bwana anajua majina yetu, na kama Bwana anajua majina yetu, tukimtegemea Bwana, tukitembea na Mungu, tukimtumainia, wingu lake litatembea pamoja nasi.
God knows our names. And if God knows our names, and we depend on him, if we walk with God, if we depend on him, his clouds will walk with us.
Na Mungu awabariki.
And may God bless you.
Basi tutakwenda kufungua Biblia ili tuweze kusoma neno hilo limetoka wapi.
We're going to open our Bible and find where we find this word.
Fungua kitabu cha Kutoka
Open your book on Exodus 33, 12, 14.
33, 12, 14. Neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Amen. Verse yake ya mwisho ya kumalizia, Kutoka
Exodus
14 mstari wake wa 11, 18.
chapter 14, verse.
Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena kamwe. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mutanyamaza kimya. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Amen. Amena. Tunataka tuombe.
We're about to pray.
Sijui ni milima gani unaiona.
I don't know what kind of mountains you see.
Sijui ni bahari gani unaiona.
I don't know what kind of ocean stands before you.
Sijui ni jeshi gani la Farao unaliona. Hatuna haja ya kungoja hata wimbo.
We don't have to sing.
Ni wewe unajua shida ambayo uko nayo.
You know the problems that you have.
Unajua mazingira uko ndani.
You know the environment that you live in.
Bwana anasema usiogope.
God says, do not fear.
Leo utauona mkono wa Bwana.
Today, you see his hand.
Amen, amen.
Amen.
Sio kama uko unanisikia mahali ulipo.
I don't know if you're listening to me where you are.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Acha niombe na hao wawili. Ndio Mungu alipendezwa nao siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaleta binti wako ndani ya vitanga mikono yako Bwana. Mimi ninapaza sauti, wewe unaona ndani ya moyo, nawe Bwana unatenda. Acha jicho lako tena limtazame kwa wingi wa rehema na fadhili Bwana, ukamtendee e Mungu wa mbinguni. Amekuja mbele zako sababu ameiona milima ambayo mwenyewe hataweza kuangusha. Ameona mabonde ambayo mwenyewe hawezi kukimbia mbio. Baba wa mbinguni, ninakuita kama ulivyosema na Musa, usiogope, Nami ninamwambia asiogope. Leo, kuanzia leo atauona mkono wako. Bwana uwe pamoja naye, uwe jibu kwa mahitaji yake. Siku moja Bwana, siku ile ambayo Mungu utakapopendezwa, asimame mahali hapa ashuhudie matendo yako makubwa. Kwa jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mweza yote, ninaleta binti huyu ndani ya vitana mikono yako, kwa kuwa hii ndiyo ahadi yako Bwana na agizo lako. Amepiga hatua kama ulivyoambia Israeli asogee mbele, naye amesogea mbele mbele zako Mungu wa mbinguni, maana alijua kurudi nyuma kuna maangamizo. Amesogea mbele. Bwana, ninakuita wewe unayejua mazingira yake yote, unayejua shida zake, unayejua jaribu, unayejua vikwazo vilivyo mbele yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, simama mwenyewe Jehova, ukaviondoe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukamtendee e Mungu wa mbinguni, ukafute hata na machozi yaliyo ndani ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Apokee tena kutoka kwako, ili Mungu wa mbinguni ashuhudie matendo yako, wasiokujua wajue kwamba wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu, amen. Na Mungu awabariki.
Tumchapie tena mtumishi wa Mungu makofi ya ajabu.
Dukomere amashyi umukozi wacu.
Haleluya.
Amen.
Ametupatia neno la kutupa tena matumaini
Yaduhaye ijambo ryo kuduha ubuntu, kwizera, hope,
na kutuambia ya kwamba
no kutubwira yuko
kama Mungu anajua jina lako,
Imana irazi izina ryawe,
wingu lake litatembea pamoja nawe.
ibicu vyiwe bizogendana nawe.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo usiogope,
Kuri ubwo ntutinye,
mazingira yasikutishe,
ibyo uhaye ucamo ntibigukange, ingorane ntizigukange, ibyo ubona ntibigukange.
shida yasikutishe, unayoyaona yasikutishe. Wewe tumainia Mungu tu na uamini ya kwamba iko pamoja nawe, kwa sababu alikuita akiwa na sababu.
Wizere Imana gusa, wizere yuko iri kumwe nawe, kuko yaguhamagaye ifise impamvu.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ambariki mtumishi wake na muongezee tena mafuta, hata siku nyingine tena tupatie chakula kizuri kama hiki.
Kuri ibyo Imana ihezagire umukozi wiwe, imwongeze amavuta, n'undi munsi azoduha indya ziryoshe.
Tunataka tuombee wale walio wadhaifu, wagonjwa.
Tugomba dusengere abagwayi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutachoka kuwaombea wagonjwa,
Ntituzoroha kubasengera abagwayi,
maana Mungu tuliyemwamini anatuambia tuombe bila kuchoka, na tunapoomba bila kuchoka, lazima siku moja tutapokea haki yetu.
kuko Imana twizera itubwira dusenge tutarusha. Dusenze tutaruha, umunsi umwe Imana izoyakira yacu.
Kwa hiyo hatuchoke kuombea wagonjwa mpaka siku tutawaona mkishuhudia kwamba tumekuwa huru.
Kuri ibyo ntitucererwa mpaka ku munsi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haizuru kila aina gani ya udhaifu,
Ingorane zarizo zose wowe ufise,
maana kama vile tumesikia mwalimu wetu, Mungu wetu ni Mungu mwenye anaweza kila jambo, hakuna linaloshindikana mbele yake.
nkuko twayumvise umukozi wacu yavuze, Imana yacu ni Imana ishobora kila kintu, nta na kimwe kinanira Imana.
Taomba watumishi wa Mungu waombee.
Twasaba abakozi b'Imana babasengere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ingelikuwa vizuri muwaulize hata wanasisikiaje, ni kitu gani kinawasumbua,
Vyoba vyiza mubabajije ukuntu biyumva, ni iki kibabaza,
ili kwa jina la hiyo udhaifu ihamakiwe na iondoke.
kugira muhaye mubasengera mumenye icyo mutsaramuza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Bwana unaweza, unaweza Bwana,
Jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, hewa za kunyonya damu toka katika jina la Yesu Kristo, achilia katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, peperushwa kwa roho na kunyamazisha katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Pokea amani, pokea ufungulivu, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, umesema hata tunapokula vitu vya kufisha havitatuzuru katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ambaye amekunywesha sumu, ninaineutralize au nom puissant de Jésus-Christ, ninairendre sans effet, ninairendre inactive ndani ya mwili wake katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Mahali huko yuko Bwana, mkono wako mtegemee. Yesu mfungue, Yesu muweke huru, damu yako imtakase kuanja minyofu, kuanja damu, kuanja mishipa yote itakaswe na damu yako katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Asante maana umetenda na umejitukuza ndani ya maisha yake na ushuhuda ni ndani ya kinywa chake. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika kwenye matangazo na hapa tunaelekea mwisho wa ibada wetu.
Tugeze mu mwanya w'amatangazo, turi gusozera guheza porogaramu yacu.
Tunashukuru tena kwa mchungaji ambao ameonekana katikati yetu,
Twashimiye Imana ku mupastori wacu yaje,
maana sikutarajia kama ataonekana,
kuko ndizera yuko aza kuza,
lakini kisha kumaliza shughuli na
ariko ahejeje ibyo
huduma ambazo alikuwa ndani, wamejitahidi kabisa pamoja na ndugu yetu hapo nyuma.
yarimo bagerageje baraza,
Ndugu jina yake nani? Juvenali, ndugu yetu Juvenali Profesa.
baraza na papa wacu Juvenal.
Tumefurahi tena kuwaona katikati yetu.
Turanezerewe kandi kubabona.
Mungu Baba unayeketi kwenye vilele vya mbingu na nchi, tunasema tena asante Bwana kwa kazi kubwa ambayo umeitenda siku ya leo ya kutukusanya kuwa katika hema lako ili tuweze kukuabudu na kukusifu. Tayari Bwana tumesifu, tumeabudu, tumesikia neno lako. Tunachoomba Baba yetu, uongozi wa Roho Mtakatifu uwe pamoja na sisi. Neno hili lisingaliishia kwenye viti, lakini Bwana tuende nalo manyumbani kwetu, makazini kwetu, mahali pote tutakapokuwa tukitangaza habari njema. Asante Baba yetu, ninawaombea kwa sababu hata na mahali wanapowekea pesa zao. Bariki Bwana mahali wanapofanya kazi. Bariki Bwana vyovyote vile wanavyohitaji, Mungu wa mbinguni, wapate kubarikiwa. Maana umesema Mungu wa mbinguni, lolote tutakaloomba tutapata kwa imani. Tunaamini utatenda. Baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziende na kila umoja. Utakaopanda upande nao, utakaoshuka ushuke nao. Mkono wako wa ulinzi Bwana utulinde sote. Kwa muda wa wiki ijayo, Mungu wa mbinguni, turudiapo hapa tukiwa wazima, tulisifu tena jina lako. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na kila mmoja wetu sasa na hata milele. Amen. Twende na amani ya Kristo.